La yujalliha liwaqtiha illa hu. Thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Yasalunaka ka'annaka hafiyyun anha. Qul innama ilmuha inda Allahi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha'a Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Katika sura yetu hii ya saba leo tunasoma kuanzia aya 187 katika hii sura ya Al-A'raf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza watu kuhusu kiyama kinakuja lini. Mursaha kama ingekuwa ni safari ya meli, basi kwenye kituo cha mwisho pale inapokwenda kutia nanga, inapofunga gati, ndo ishafika. Sasa tunaambiwa kiyama kiko njiani. Walikuwa wanataka kujua taarifa, kitakuwa mwaka gani, mwezi gani, saa ngapi, wapewe data kamili. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii, ruya, imesimuliwa anna almushrikina qalu linnabiyi sallallahu alayhi wasallama, imesimuliwa kwamba washirikina walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kunta nabiyya, kama wewe ni mtume, fa akhbirna ani saati mata taqumu, hebu tujulishe kiyama kitasimama lini. Fa anzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya hiyo, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusiana na kiyama kitafika lini, lini kitatia nanga. Maana yake ni kwamba yasalunaka ya Muhammadun anil qiyama, ewe Muhammad, watu wako wanakuuliza kuhusu kiyama. Ayyana mursaha, ni siku gani kwa uhakika kitakuwa kimefika, yani mata wuquiha wa huduthiha, kitajiri lini na kitatokea lini. Walitaka exact time ya kiyama, mwaka, mwezi, siku, saa. Wasumiyat alqiyamatu saa, kiyama kinaitwa kwa jina hili saa, lisurati ma fiha min alhisabi, kwa sababu ya wepesi wa yale yatakayojiri katika mahesabu ya amali za watu na malipo yao, fasta inafanyika. Ka kaulihi taala, ni kama Allah alivyosema kwenye kauli yake nyingine, wama amru saati illa kalamhi lbasari au huwa aqrab, zoezi zima la hicho kiyama litakuwa ni kama kupepesa kwa jicho tu, au kupepesa kwa jicho kunachelewa zaidi kuliko hicho kiyama. Kwa hiyo imeitwa saa kwa sababu ya muda mfupi mambo yote yatakuwa yamekamilika. Qul, waambie waulizaji, innama ilmuha inda rabbi, hakika elimu ya jambo hili hii anayo mwenyewe tu Mola wangu peke yake, hakuna mtu mwingine anajua, wala hakuna kiumbe mwingine anayejua.
Innama ilmuha inda rabbi. Kwenye Suratu Naziati iko kama hivi, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama lini kitatia nanga. Badala ya kupewa jawabu akaulizwa naye swala, fima anta min dhikraha, we na kiyama wapi na wapi, inakuhusu nini elimu ya kiyama wewe? Na hapa lipo suala lile lile, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, qul, wajibu hivi, innama ilmuha inda rabbi, kuhusiana na kiyama elimu yake iko kwa Mola wangu mwenyewe tu peke yake. Wanawachuoni wanatuambia katika Qur'ani kuna aina mbili za maswali, sio maswali mawili. Kuna aina mbili za maswali ya watu na jinsi yalivyojibiwa. Kuna maswali ambayo watu waliuliza mitume wao wakaletewa jawabu. Wameuliza watu kwa mtume wao jambo, mtume akawajibu. Kwenye Qur'ani yamo maswali kama hayo mengi sana. Lakini aina ya pili ya maswali ni maswali ambayo watu zama mbalimbali waliuliza mitume wao alafu hayakujibiwa. Kwa hiyo masala ambayo watu waliuliza tena zama tofauti, mitume tofauti, alafu yakapatiwa majibu, hayo ndo mambo ambayo Allah alitaka elimu yake waipate wanadamu, hata kama si wakati wa kuulizwa swali, lakini wanaokuja baadaye watavumbua tu jawabu na watapata faida nyingi katika research zao. Lakini kuna maswali ambayo yaliulizwa tangu huko nyuma mpaka huyu mtume wa mwisho hayakujibiwa. Haya mpaka kiyama kitakuja, wanadamu hawatoweza kujua elimu yake. Wakatoa mfano aya hii, suala hili, watu wote wa mitume wote waliwauliza mitume wao, maana mitume wote waliwaonya umati zao na suala la kiyama kuwa kiko karibu. Kwa hiyo walikuwa wanauliza, lakini hakuna mtume aliambiwa kiyama kitakuja mwaka gani, saa ngapi, mwezi gani na hivi. Suala jingine kwa mfano ni kuhusu suala la roho. Yasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Roho ndo nini? Haina jawabu. Qul ruhu min amri rabbi, ndo jawabu waloambiwa. Waambie roho ni katika mambo ambayo elimu yake iko kwa Mola wangu mwenyewe peke yake. Kama lingelijibiwa suala la roho ni nini, au lingelijibiwa suala la kiyama kinakuja lini, juhudi za binadamu na kujituma kwao katika kufanya tafiti, wangeshakuja na uzushi mwingine, wangezaa mambo mengi, lakini limebaki ni siri, na siri hii haijafichuliwa kwa mtu yoyote. Na kama wangelijua elimu ya roho, watu wao wengine wangeliishi miaka mingi kama Ibilisi anavyoishi, wangetengeneza jambo za bandia, lakini hakuna jawabu. Elimu ya jambo hilo imefichwa, hatojua mtu yoyote. Qul innama ilmuha inda rabbi, waambie elimu ya jambo la kiyama iko kwa Mola wangu mwenyewe peke yake. Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, la ya'lamu alwaqtu alladhi yahsulu qiyami saati fihi, hakuna yoyote anayejua wakati ambao zoezi hili la kiyama litatokea, illa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah mwenyewe peke yake. Hii ni siri yake na hajampa yoyote.
Thumma akada dhalika biqaulihi, halafu Allah akatilia mkazo kusisitiza kwamba hakuna anayejua elimu ya kiyama ila yeye, kwa kauli yake iliyofuata hapo mbele, la yujalliha liwaqtiha illa hu, la ya'lamu ilma saati jaliyatan illa Allah, hakuna yoyote anayejua elimu ya kiyama kwa uhakika hasa ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nyie mmepewa notification, taarifa kwamba hili jambo lipo na likija litakuja ghafla. Nyinyi ndo wahusika, munapaswa mjiandae, mjitengenezee mazingira ya kujiweka upande salama. Siku likija hilo jambo, nyie muwe mko safe. Ndo kazi mlopewa, msihoji mambo mengine yasiyowahusu. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna anayejua kwa uhakika wakati wa kiyama ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La yakshifu amraha, hakuna anayeweza kukashifu jambo lake, jambo la kiyama. Kukashifu ni kujua kitu nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, una umahiri na weledi wa kukifahamu. Sasa suala hili katika viumbe hakuna anayejua, anajua muumbaji peke yake. Wala yudhhiruha linnasi au wala yadhharuha linnasi illa rabbu subhanahu wa ta'ala, haliwi hili jambo ni dhahiri lenye kueleweka kwa watu, ila linaeleweka kwake Allah peke yake, Mola mlezi subhana. Bidhati, Allah mwenyewe ndo analijua kwa uhakika, kwa sababu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, akatengeneza mienendo ya vinavyokwenda na kila kimoja akakiwekea umri wake. Deadline ikifika, basi kilichopangwa kutokea baada ya hapo kinatokea. Kwa hiyo anayejua siri ya kimaumbile ya ulimwengu ni aliyeumba ulimwengu. Mambo kama haya mengine ni siri yake, hajamjulisha yoyote. Fahuwa alalimu biwaqtiha, kwa hiyo ni yeye Allah peke yake ndiye anayejua wakati wa tukio hilo, lini atafanya hilo jambo anajua yeye. Yeye ndo muidhinishaji, yeye ndo mfanyaji wa hilo jambo. Akaendelea tena kusisitiza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni jambo lisiloeleweka na yoyote. Akasema thaqulat fi samawati wal ardi, jambo hili limekuwa zito kujulikana, hawalijui viumbe wa mbinguni wala hawalijui viumbe wa ardhini. Hata hao malaika walio karibu na Allah kwa dhamana zao, na wao pia hawajui, hawajapewa elimu hii. Hajui Jibril wala Israfil wala Mikail wala malakul mauti wala wengineo. Hata hamalatul arshi pia hawajui. Ni jambo lililo katika ilmu yake Allah mwenyewe. Thaqulat, limekuwa zito kujulikana, ni siri nzito. Fi samawati, mbinguni ili jambo ni siri, halieleweki. Wal ardi, na kwenye ardhi ili jambo halieleweki na yoyote. Yani thaqulat bimaana azumat, limekuwa ni jambo kubwa. Siri hii ni siri nzito. Ala ahli samawati wal ardi, hawalijui jambo hili viumbe wa mbinguni wala viumbe wa ardhini. Haithu yashfiquna minha, wao wenyewe wanaogopa tukio hili, wana taarifa nalo lipo na wanaogopa. Kwa hiyo wanajipanga, wanajiandaa, siku likitokea waweje. Tunaojitia hamnazo sisi tu binadamu na majini, tajifanya kama wenyeji hapa, si ndo tunaojua kila kitu. Lakini hao viumbe wenye elimu ya kumjua Allah wana uhakika na hili jambo, ubaya wake, ugumu wake. Kwa hiyo wao wanaliogopa binafsi, na mwenye kuogopa kitu huchukua tahadhari, huchukua tahadhari kadiri iwezekanavyo. Wayakhafuna shadaidaha wa ahwalaha, viumbe wa mbinguni Wanaogopa shida za tukio hilo na vitisho vyake. Kwa hiyo wao wako vizuri katika kufanya maandalizi, tofauti na sisi. Yasalunaka, ewe Mtume, watu wanakuuliza wewe. Yasalunaka, wanakuuliza wewe, kaannaka hafiyun anha, kama kwamba wewe ndo mwenye dhamana na hili jambo unalielewa. Tena wanakuuliza kwa uhakika kirafiki, kama wanamuuliza mtu most competent wa hilo jambo, hebu tupe taarifa ya hili jambo, wewe na kujua jambo hili wapi na wapi, kama ilivyo kwenye Suratu Naziat, fima anta min dhikraha, wewe na kujua habari ya kiyama wapi na wapi, ya kuhusu nini? Lakini wanakuuliza wewe ati jambo ambalo halikuhusu, huna elimu nalo. La ya'lamu waqtaha, hakuna anayejua wakati wa kiyama illa Allahu, isipokuwa Allah mwenyewe peke yake. Liannaha, kwa sababu jambo hili la kiyama, min al-umuri al-ghaibati, ni katika mambo ya ghaibu, allati, mambo ya ghaibu ambayo istathara biha allamul ghuyub, kapwekeka katika kujua mambo haya yeye mwenyewe mjuzi wa mambo yaliyofichikana. Mengine mengi ya ghaibu akipenda huwajulisha anaotaka, kama alivyosema katika sehemu nyingine, kama ilivyo kwenye Suratul Jinn, kwamba hamdhihirishi ghaibu yake yoyote, la yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi ghaibu yake yoyote, illa man irtada min rasuli, isipokuwa kuna katika mitume ambao karidhika nao kuwapa baadhi ya mambo ya ghaibu kiasi ya haja, basi huwa anawapa kiasi ya hiyo haja, sio haya mambo mengine muhimu. Haya ni siri zake Allah. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, hawajui hasa uhakika wa Allah, uwezo wake na mambo ambayo ameyamiliki. Hawamjui viumbe muumba wao. Kwa hiyo wengi wanamfikiria sivyo, wanamdhania vibaya, wanamu underestimate. Walakina akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. La ya'lamuna sababa, hawaijui watu sababu, alladhi, sababu ambayo liajlihi akhfaitu, kwa ajili ya hiyo sababu nimeficha suala la kiyama. Watu wengi hawaijui sababu, wako wanaoijua sababu kwa nini Allah ameificha kiyama. Nabii Musa aliambiwa katika Suratu Taha, wa anna saata atiyatun, kiyama kinakuja, na akaambiwa kwa ajili ya kiyama nimekuwekeni hapa duniani. Kila mmoja na muda wake, ukisha anaondoka. Kurudi tena ni kuja hicho kiyama kwa ajili ya kuja kulipwa haya ambayo hapa mnayafanya. Kwa hiyo kuwa makini na maandalizi yako ya siku ya kiyama, asije akakutoa kwenye malengo mtu asiyeamini kiyama. Wakati wewe unaamini kiyama, pay concentration kwenye majukumu yako, ujiandae na siku ya kiyama. Anasema anna saata la atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, kiyama kipo bwana. Wa anna saata la atiyatun, kiyama kipo kinakuja. Akadu ukhfiha, mimi mwenyewe binafsi nilikaribia nijifiche hata mie nisijue. Ndo maana yake ule unyeti wa jambo lenyewe ni siri, hii siri yangu Nimeazimia kulifanya jambo hili liwe siri ili watu wawe huru kufanya yale ambayo ninayapima. Litujza kullu nafsin bima tasaa, ili ikija hiyo saa kila mtu hapo ndo atalipwa kile alichofanya. Yani kuna mambo, kwa mfano mauti, ingelikuwa tumepewa taarifa mapema, wewe bwana unaishi siku ngapi katika ardhi hii, halafu ukawa katika kutembea yako dakika zinasoma, la, imebaki miezi 8 tu mimi nakufa. Ingekuwa tunajua kama hivyo, maana yake kwa muda niliopewa hapa mimi nimebakia miezi 8, kama anavyohesabu muajiriwa tarehe yake ya kustafu. Akiwa kijana anapeta tu, lakini siku zikisonga anaanza kusema mimi nimebakisha miaka 3 tu hapa, nimebakisha miwili tu, mwaka kesho hapa mimi naanza kujiandaa kwenda hija. Anategemea mafao yake aende hija. Sasa ingelikuwa ni mauti, mmejulishwa lini unakufa, ungekufa kabla hiyo siku kufika, kwa kile kihoro seuze kiyama. Sasa hivi dunia ndo kwanza watu wanaiona mpya tu, ina mamilioni au mabilioni ya miaka, lakini kila wanaozaliwa wanaiona mpya, hawana habari kabisa na kuondoka hapa, hawajui linalopendeza wala linalochukiza. Kaweka mazingira haya Allah, watahiniwa wawe huru, ili kile kinachopimwa kinachotafutwa kidhihiri kwenye matendo yao. Aliyekuwa muovu atauonyesha uovu wake kweli hapa hapa, lakini kama taarifa hizi zipo, watu wote wasingefanya hata mema wala mabaya kwa woga. Kwa hiyo kaficha, katoa taarifa ili jambo lipo, lakini waliopewa taarifa kiasi kwamba wanaona kama mzaha, kama tunataniwa vile. Kwa hiyo kafanya hivyo kwa sababu zake. Anasema la ya'lamuna sababa, watu hawajui sababu kwa nini nimeficha kiyama. La ya'lamuna sababa alladhi liajlihi akhfaitu, hawajui sababu alladhi biajlihi ukhfiyat, sababu ambayo kwa ajili ya hiyo sababu kimefichwa kiyama. Hawajui watu, kumbe ndo wamepewa uhuru wafanye wanayoyafanya. Mtu anakufuru muda wake wote, anasema maneno mabaya, lau kama yatatupwa baharini athari yake maji yatabadilika, lakini mtu haogopi. Qala al-Imamu al-Fakhr, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, wal hikmatu fi ikhfa'i saa, hikma iliyopo katika kukificha kiyama, anil ibadi, kimefichwa wasijue viumbe kinakuja lini. Annahum idha lam ya'lamu, ni kwa sababu ikiwa viumbe hawatoijua siku ya kuja kiyama, mata takunu, lini kitakuwa, kanu ala hadharin minha, kama wanaijua sababu, kama wanaijua saa lini kiyama kinakuja, kanu ala hadharin minha, wangelichukua tahadhari kubwa, na tahadhari yao fayakunu dhalika ad'a ila taa, wangekuwa wanalazimika kutii kwa kipenda wasipende, kwa ule woga. E bwana, isije ikawa nikamalizia vibaya. Ingelikuwa wanatii wangekuwa na nidhamu ya woga, lakini sasa hivi hapa mtu anafanya akiwa free, huru, haogopi wala nini. Mwema anafanya yale mema kwa ridhaa yake na moyo mkunjufu, akapata maksi kwenye mtihani wake, kafanya vizuri. Na mbaya ataufanya ule ubaya wake kwa roho kunjufu bila ya woga, na anawekewa maksi zake kwenye makosa anayofanya, ili ikija hiyo kiyama yaliyotendeka yapo kwa uhakika na thamani yake wanaonyeshwa wahusika. Kama wangekuwa wanajua mapema, uoga ndio ungewatawala. Kwa hiyo ingelikuwa kujua kwao kuna kiyama kwenye maisha yao ya duniani ingekuwa asjar anil maasiya, wangekatazika watu wote na kufanya maasi. Lakini pia upande mwingine, kama ingelikuwa tumeambiwa kuna miaka spiliton 3 huko mbele ndo kije kiyama, waliokuwa wakati huo wa nyuma wangesema kumbe bado, wangefanya wanayoyafanya kwa sababu bado kiyama hakijaja. Lakini ukiambiwa kipo kinakuja na halafu unaamini ni kweli, lakini hujatishwa kwa kupewa time mahsusi, utakuwa na ile tahadhari iliyokadiriwa, utachukua safety precaution, utatumia akili yako vizuri na utakuwa ni mwenye insafu katika miamala mbalimbali. Qul, sema ewe Mtume, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi mtume tu nimetumwa kwenu, lakini sijimilikii mimi mwenyewe manufaa wala sijimilikii madhara. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu, la amliku li nafsi, mimi mwenyewe siimilikii nafsi yangu naf'an, manufaa, wala dharra, wala madhara. Kumiliki manufaa ni vipi? Kwamba mimi kwa elimu nilionayo na kwa sababu ya uzoefu niliopewa, mimi nitakuwa naendea ya mafanikio matupu. Kila ninalolitaka katika mafanikio lazima nifikie. Ndio kumiliki manufaa. Kama unajituma kutafuta mali upate mali, unataka cheo upate cheo, unataka hichi, kwa sababu unajua nikipita hapa na hapa nafika kule. Kwa hiyo kumiliki manufaa, nisingepitwa na jambo zuri lolote katika dunia hii, kwa sababu ninajua eti nayo ghaibu, elimu ya mambo yaliyofichikana si ninayajua. Ingekuwa nyote mnajua kama mnavyobeti, nikifanya vipi na vipi nitatokea mshindi. Kuna watu wangelikuwa siku zote wanashinda wao, lakini hawajui ghaibu. Kwa hiyo naye Mtume kama anajua ghaibu, asingepitwa na lenye manufaa lolote, maana angekuwa ana werevu wa kuyaendea yenye manufaa. Na kama ingelikuwa anajua ghaibu, asingepatwa na dhara lolote. Ndo kumiliki dhara, kwamba kwa sababu ninajua sababu hii na hii itakupelekea kwenye madhara, mimi nitakwepa madhara yote hapa duniani, nitaishi mpaka ajali inifike, sitopata madhara hata siku moja. Lakini kwa sababu Mtume hamiliki yeye madhara, shida ilipozidi Maka, mwaka wa huzuni kwake, kaondoka akaona aende Taif, kuna kwa watu wasio na uhasama na yeye, akapumzike. Kumbe kule ndo katumiwa machizi wakampiga mawe mpaka hata akaroa damu. Huko Maka hajawahi kufanyiwa hilo. Kama anajua nikenda huko nitapatwa na nini, angekwenda? Asingekwenda. Lakini hata yeye hajui ghaibu. Kwa hiyo hamiliki yeye binafsi njia ambayo itamuonyesha manufaa yote na lazima ayafikie, wala hamiliki yeye kujua madhara na kwamba anajua yote madhara yaliyoko mbele yake na ana uwezo wa kuyakwepa. Hana uwezo huo. Qul, sema, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi similiki nafsi yangu madhara wala manufaa, illa ma sha Allah, isipokuwa mimi ni kiumbe mtahiniwa, lolote analolitaka Allah ndilo litakalolifika. Akinitakia yeye lenye manufaa, nitafikia manufaa yale ambayo yeye kanitakia, si kama ninavyotaka mimi. Likinifika la madhara, ujanja wangu wa kukwepa kwepa madhara wote utadunda. Kama nimepangiwa nifikishiwe la madhara kwa kutahiniwa, litanifika tu alilolitaka Allah. Na yako ya madhara yamemfika Mtume. Katika vita vya Uhud kapigwa mpaka taya, helmet imemchimba kwenye taya, meno yake ya mbele yamevunjika. Sasa huyu Mtume kama anajua ghaibu, saa ngapi watakuja wataniweka kati, si angekwepa huo mtego?
Lakini kajeruhiwa na maafa mengi yamemkuta katika maisha yake. Ni kuonyesha hata yeye si mjanja wa kujua kukimbilia manufaa yake au kukwepa yenye kumpa yeye madhara. Hana uwezo huo, ila yeye litamfika lolote alilokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La amliku an ajliba ila nafsi khaira, mimi sina uwezo wa kujivutia kheri mimi binafsi, sina uwezo wa kujiletea manufaa. Sasa manufaa yote mimi nitakuwa nayatafuta. Wala amliku, wala similiki vile vile, an adfa anni sharra, kujikinga na shari, kwamba mimi nitakavyoishi hapa duniani sitopatwa na shari hata siku moja. Anasema sina uwezo huo. La amliku an ajliba ila nafsi khaira, similiki nafsi yangu kujivutia mimi kheri, wala adfa'u anha sharran, wala siwezi kuikinga nafsi yangu na shari, illa bimashiatihi ta'ala, isipokuwa yote mawili haya yatanifika kwa kutaka kwake Allah. Kheri itanifika atakayonikadiria yeye, na shari pia atakayonikadiria itanifika. Sina uwezo wa kusema madamu nina elimu, madamu nina ujuzi fulani, nina uwezo huu, sitopatwa na shari hata siku moja. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Fakaifa amliku ilma saa, kama mie mwenyewe similiki nafsi yangu kheri wala shari, nitamiliki vipi elimu ya kujua kiyama? Sijui. Walau kuntu a'lamu alghaiba, anaambiwa Mtume aseme awaambie watu, walau kuntu a'lamu alghaiba, lau kama mimi ningelikuwa ninajua elimu ya ghaibu, ninayajua mambo yaliyofichikana ya siri, lastakthartu min alkhairi, ningejilimbikizia kheri nyingi. Mimi ndo ningekuwa tajiri kuliko nyote, maana najua ujanja wa kutafuta. Ningekuwa na hichi, ningekuwa na hichi, kheri zote ningejikumbizia mimi, kwa sababu ninamiliki hilo jambo la kujua kheri ziko wapi na nitazipataje. Walau kuntu a'lamu alghaiba, kama ningekuwa ninajua ghaibu, elimu ya mambo ya siri yaliyofichikana, lastakthartu min alkhairi, ningeitumia elimu hiyo kujikithirishia kheri, manufaa yote ya duniani ningeyatafuta yakaja kwangu. Yani maana yake lau kuntu arifu umura alghaibi, lau ningelikuwa mimi ninayajua mambo ya ghaibu, la hasaltu kathiran min manafi'i dunya, ningejikumbizia mengi katika manufaa ya dunia, wa khairatiha, na kheri zake dunia hii, wadafa'tu anni afatiha, na ningejikinga na maafa ya hii dunia, wa madaratiha, na madhara yake, wa ma massaniya suu, wala katika maisha yangu nisingepatwa na baya hata moja. Si najua mambo ya ghaibu yaliyokuwa hayajajitokeza, najua litakuja balaa linanihusu, linanitafuta, litanifikaje? Na mimi nishajua linakuja. Kwa hiyo ningekuwa najua ghaibu, kheri zote ningezikumbizia kwangu na nisingekutwa na shari hata siku moja. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na lau ningelikuwa ninajua ghaibu, lahtarastu minasui, ningejikinga mimi na mabaya yote, ningeishi salama katika hii dunia, nisipatwe na tatizo hata siku moja. Walakin la a'lamuhu, lakini mimi sijui elimu ya ghaibu, sijui kheri kwangu mimi nitazipataje, wala shari nitajikinga nazo vipi, sijui. Falihadha, basi kwa sababu hii, yusibuni ma qudira li, ndio maana mnaona hata mimi yananisibu yale niliyokadiriwa. Kama Mola wangu kanipangia anipe mtihani mgumu wa jambo baya, unaniona na mimi wakati mwingine ninaingia kwenye mitihani, yananifika ya kunifika. Ningekuwa ninayajua kabla hayajaja, ningekuwa na uwezo wa kuyakimbia, yasingenifika. Falihadha, kwa sababu sijui ghaibu, Yusibuni ma qaddara li, ndo maana yananisibu yale niliyokadiriwa, min alkhairi washarri, katika mambo mazuri ya kheri na mambo mabaya ya shari. Akishanipangia Mola wangu jambo, sina namna ya kulikwepa. Yeye ndo aliyemiliki siri. Kwa hiyo akipanga siri zake hakuna anayezishtukizia. Unatahamaki, umeingia tu kwenye mtihani. In ana illa nadhirun wa bashirun, mimi ni binadamu mwenzenu, binadamu kama nyinyi, lakini zaidi ya hapo, in ana illa nadhirun wa bashir, mimi ni muonyaji wa wale ambao wataacha utaratibu niliyotumwa kuufikisha kwenu, na waonya kwamba matokeo yake kuacha utaratibu yatakuwa mabaya. Ndio ujumbe niliotumwa. Wabashirun, na mimi ni mwenye kutoa bishara kwa wale watakaofuata utaratibu. Hilo ndo lengo la kuletwa kwenu hapa, matokeo yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo nimeambiwa niwafikishie kwa anayetaka kufanya maandalizi, na waonya wale ambao watakataa kufata utaratibu watakabiliwa na matokeo mabaya, na wale wanaokubali kufata utaratibu watapata matokeo mazuri. Ndo kazi ya Mtume, bashiran wa nadhira, anawabashiria wanaokubali na anawaonya wanaokataa. Ma ana illa abdun mursalun, mimi mbele yenu si chochote si lolote isipokuwa ni mja wa Allah niliyepewa utume, nimetumwa kwenu. Lengo la kutumwa kwangu lilindhari walbishara, nimetumwa niwaonye msifanye vibaya, mtapata matokeo mabaya, na nimetumwa niwape bishara, mkifanya vizuri ndo mtapata matokeo mazuri. Ndo kazi niliyotumwa. Lakini mimi ninakuwa ni bashiran wa nadhira liqaumin yu'minun, kwa watu wenye imani. Wenye imani wakipewa warning, wakionywa, wanaonyeka, wanaamini kweli, nikipita njia hii najitia nafsi yangu kwenye matatizo. Kaonywa baya, kasikia, kafahamu na akaliwacha. Ndo indhari, kuonywa jambo hili baya, unajitafutia matatizo, na ukajua kweli hili baya, naacha, basi we umesibu kwenye lengo. Au hili jambo zuri linapendeza, ni muhimu na lina faida, we ukafahamu ukajituma kulifanya, we utakuwa umepatia. Kwa hiyo ni waumini peke yao ndio ambao wananufaika na utume, wananufaika na indhar na bishara, waumini peke yao. Wasiokuwa na imani ndo hawaamini kila kitu, wanakataa. Kwa hiyo mimi nimetumwa kwenu niwaonye na matokeo mabaya mkiharibu, na niwape bishara ya matokeo mazuri mkipatia. Lakini bishara na maonyo yanawanufaisha watu wenye imani. Aliyekataa kuamini kafiri, haelewi chochote, wala huwezi kumsitisha na msimamo wake mpaka anakufa nao. Kwa hiyo mtume ana faida kwa waumini tu, wengine ndo wamemkataa. Liqaumin yusaddiquna bima jituhum bihi, mimi nitakuwa ni msaada kwa wale watu ambao wanayasadiki niliyotumwa kuwafikishia. Wakisadiki na wakayatekeleza, ndio watakapopata manufaa. Na mimi ni mtume min indillahi, nimetumwa kutoka kwa Allah, Mola mlezi, muumba wa ulimwengu, kanituma nifikishe salamu zake, maagizo yake kwa waja wake wale wanaoamini. Wasioamini hawaamini Mungu, hawaamini kiyama, hawaamini kufufuliwa, hawaamini kama kuna maisha. Hata ukiwaambia kuna mitume hawaamini mitume, ndo hawaamini. Lakini waumini ndio wanaonufaika. Kisha aya inayofuatia Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, huyo Allah aliyemtuma mtume kwa waja wake Huwa huyo Allah alladhi, ndiye ambaye khalaqakum min nafsin wahidatin, binadamu nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na mtu mmoja tu. Aliyemuumba mwanzo ni mmoja tu, kutoka kwenye huyo mmoja ndo mkazalikana nyote nyinyi. Na hiyo ni elimu miongoni mwa elimu za Allah, lakini hii si katika elimu iliyofichwa. Masala haya yameulizwa yakajibiwa, na watu wanafanya research wanapata faida kila siku. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi binadamu nyote, mmeumbwa kutokana na nafsi moja. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika. Dhalika alazim, yeye ndiye Mola mkuu. Dhalika alazimu sha'ni, yeye mwenye nafasi kubwa, cheo chake kikubwa. Alladhi khalaqakum jamia, yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote, wahdahu, peke yake ndo alofanya kazi ya kuumba. Min ghairi muinin, amekuumbeni nyote nyinyi pasi na kusaidiwa na yoyote. Kazi ya kuumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, mkiwemo na nyinyi ambao mmekuja mwisho, ameifanya Allah peke yake. Nyinyi mnajitafutia miungu mingine mingi, lakini aliyeumba ni mmoja peke yake. Min ghairi muinin, hakuwa na msaidizi yoyote. Tena amekuumbeni pamoja na wingi wenu, min nafsin wahidatin, nyote mnatokana na mtu mmoja, ndiye aliyeumbwa mwanzo, yeye akajaliwa azae kizazi hiki cha viumbe hawa wapya. Hiya nafsi hiyo moja, Adam alayhi salam, ni baba yetu Adam alayhi salam. Sote tunatokana na Adam, na Adam kaumbwa kutokana na udongo. Wajaala minha zawjaha, Allah huyu kutokana na huyo Adam, hiyo nafsi moja ambayo ni Adam, akajalia mke wake. Huyo mke kaumbwa kutokana na huyo huyo dume, umu umu kwenye huyu huyu akaumbwa mwanamke, wakawa wawili. Wajaala minha zawjaha, kutokana na hiyo nafsi moja Allah akaijalia mkewe, kutokana na yenyewe hiyo hiyo nafsi akaijalia mkewe, yani wa khalaqa minha Hawaa, Allah akaumba kutokana na nafsi ya Adam mwanamke anaitwa Hawa, liyaskuna ilaiha, ili asiwe mpweke huyu dume, apate utulivu, apate sakina, katengenezewa mwenza wake. Na sisi tumeambiwa hivyo hivyo kwenye Suratul Rum aya 21, wa min ayatihi, katika ishara za kukufahamisheni nyinyi utukufu wa muumba wenu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukujalieni wenza kutokana na jinsi yenu wenyewe. Binadamu mwanamme anahitaji kuwa na mwenza wake binadamu mwanamke. Binadamu mwanamke anahitaji kuwa na mwenza wake binadamu mwanamme, ndo panapatikana sakina. Liyaskunu ilaiha, ili watulie, wapate sakina, utulivu wa nafsi kwenye maisha yao haya ya mpito. Wajaala bainakum, na akajalia Allah baina yenu kwenye maisha ya wenza, mke na mume, mawaddatan wa rahma, akaweka kitu katika nafsi zenu, mapenzi na ile tabia ya kuoneana huruma. Yani unataka kutoka, nataka niwahi bwana, anakulazimisha mwenzi, sasa utatokaje? Angalau choma mchango, nishakutayarishia chai, unaendaje hivyo na njaa? Mimi sipendi, mimi hivi. Huruma yake, mapenzi yake inamfanya ajitume kukuandalia.
Naondoka nina safari ya siku tatu narudi. Sasa mbona hata huchukui nguo za akiba? Unaondokaje na nguo mbili tu za mwilini? Au kuna mwingine ataenda kukupatia? La. Yote ile ni huruma, kila mmoja anakea mwenzake. Allah ndo kaumba hivi. Kwa hiyo Adamu alikuwa peke yake, dume tu moja peke yake, inakuwaje? Na kanuni ya kimaumbile katika ulimwengu huu, vitu vyote viwili viwili. Umefahamiana? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia baina yenu kwenye maisha ya ndoa, maisha ya mahusiano, akaweka mapenzi na kuoneana huruma. Hivi vitu vinatosha kwenu nyinyi kukupeni taaluma, ufahamu wa kumfahamu muumba wenu. Najua hapa Mola wetu kaumba, katufanyia mambo makubwa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Vitu kama hivi nyewe mnaviona vidogo kwa sababu ya mazoea, lakini ndani yake kwa wenye kufikiri muna ishara nyingi za kujua uwezo wa Allah muumba. Kwa hiyo kaumba mtu mmoja mwanamme, ndo akawa yuko peke yake tu, dume peke yake. Wajaala minha zawjaha, kutokana na yeye mwenyewe Allah akajalia kumtengenezea mkewe, wakawa wawili, Adam na Hawa. Liyaskuna ilaiha, ili Adam aliyekuwa mpweke apate utulivu kwa kuwa na mwenzake, atulie kwa mwenzake. Liyatmainna ilaiha wayastanisa biha, ili apate utulivu wa nafsi yake kwa kuwa na mwenzake, aliwazike naye, ajiliwaze kwa kuwa na mwenzake. Falamma taghashaha, sasa wako wawili, mtu na mwenzake. Falamma taghashaha, walipochanganyika, mume alipochanganyika na mkewe. Allah anajua kuzungumza lugha iliyokuwa haina ukakasi. Hapa angetaja yale maneno yenyewe tungekuwa tunaangalia chini, lakini kazungumza lugha ambayo haina ukakasi, lakini mnaelewana. Falamma taghashaha, mume huyu alipochanganyika na mkewe, hamalat hamlan khafifa, mke akapata ujauzito, ukawa kwake ni mwepesi, haumsumbui kwa siku za mwanzo, anakwenda na shughuli zake, anafanya kazi zake. Bimaana falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa falamma jamaaha, walipofanya jimai, mume alipomuingilia mkewe, hamalat, alipata mimba aliyeingiliwa mke, biljanin, akawa na mtoto anayetengenezwa tumboni. Hamlan khafifan duna izaji, mwanzo alikuwa ujauzito wake ni mwepesi, hauna usumbufu. Likaunihi nutfatan, kwa sababu mwanzo inakuwa ni tone ya manii tu, kwa raha zao wenyewe wamestarehe, lakini Allah ana mambo mengine huwa anafanya kwenye starehe ile. Kwa hiyo siku za mwanzo inakuwa ni nyepesi mimba, kwa sababu tumboni hamna mzigo wowote, ni manii tu. Fi badi al-amri, mwanzo wa jambo, miezi ya kwanza inakuwa mimba ni nyepesi. Qala Abu Suudi, amesema mwana wa chuoni Abu Suudi, fa innahu inda kaunihi nutfatan au alaqatan akhaffa alaiha binisbati ila ma ba'da dhalika min almarati. Hii mwanzo aliyozungumza hapa kuwa ni nyepesi ni pale ambapo siku za mwanzo inakuwa iko katika hali ya umanii, ndio inaitwa nutfa, au alaqatan, au stage ya pili baada ya siku 40 manii yale hugeuka yakawa damu, kitone cha damu, bado inakuwa ni wepesi.
Binisbati ila ma ba'da dhalika min almaratib, hizi hatua za mwanzo za manii na damu inakuwa ni mimba nyepesi ukiilinganisha na maratibu zinazofuata baada ya hapo. Ikishabadilika kutoka kwenye damu ikawa nyama, sasa hapo shughuli inaanza kuwa na vionjo vingine. Naona mabadiliko kwa mama, na nyama ile baada ya siku 40 inageuzwa kuwa mfupa kabisa. Mabadiliko yanazidi kutokea na hali ya mbebaji inazidi kubadilika. Mfupa alafu unavalishwa nyama, kisha ndo inafanywa kazi ya kushepiwa, kuwa reshaped, awe binadamu, anakuwa mwanamume au mwanamke kuanzia siku ya kwanza tu. Kwa hiyo kila hatua za mbele zinavyokuja ndo huo ujauzito unakuwa mzito kweli. Siku za mwanzo unakuwa mwepesi, lakini wepesi wake kadiri mabadiliko ya uumbaji yakifanyika na uzito kwa mbebaji unaongezeka. Wataarudhu lidhikri khifatihi lilisharati ila ni'matihi ta'ala alaihim, na huku Allah kusema lugha ya wepesi, hamlan khafifa, ni ishara ya neema yake Allah subhanahu wa ta'ala alaihim, kwa wanaume wenye wake zao, fi inshaihi iyahum, wanaambiwa wanafundishwa jinsi yanavyoanza maumbile yao kwa hatua za awali, inakuwa ni wepesi, halafu kadiri siku zikiendelea wepesi unabadilika, unaongezeka uzito uzito kidogo. Mutadarrajina fi atwari lkhalqi, wanapita katika steji mbalimbali za kuumbwa kwao kwenye matumbo ya mama. Min aladami ila alwujudi, walikuwa hawapo, sasa wanaandaliwa wawepo. Inapokuwa katika hatua ya manii, bado hawi ni mwenye kutabiriwa huyu kama ni mtu au si mtu, atakuwa au hawi. Lakini kadiri akitengenezwa mpaka akawa kakamilika umbo, matumaini ya kwamba huyu mtu yanakuwa yanaongezeka. Ana miezi 6 sasa, anapiga sasa, anacheza sasa, inatamkwa anacheza. Na kama kalala, mama anasikitika, naona mtoto wangu hachezi. Yani akicheza anakusumbua, kama hachezi pia unapata simanzi, sijui kama hajafa. Unaona, hii ndo hali ilivyo. Wa min ad-du'fi ila al-quwwa, na haya mabadiliko ya kutoka hatua ya wepesi kwenda uzito ni ishara ya kuonyesha kwamba anatoka kwenye udhaifu anaenda katika nguvu, anaongezeka nguvu hata katika hizo hatua za uumbwaji vile vile. Famarrat bihi, mama anapokuwa na ujauzito huu mwepesi, famarrat bihi, anaenda na safari zake na mwanawe yuko ndani tumboni anaumbwa. Marrat, huyo mama, bihi, anatembea na mimba yake, anaenda na mwanawe, anafanya shughuli zake, kisimani, kondeni, wapi, anakuwa mwepesi. Hamlan khafifan famarrat bihi, ujauzito unakuwa mwepesi, mama anaenda nao na shughuli zake. Yani istamarrat bihi ila hini miladihi, anaenda na mimba yake mpaka unafikia wakati wa kuizaa. Falamma athqalat, pale sasa mimba inapokuwa nzito, ikiwa khafifan famarrat bihi, anaenda nayo mwenyewe mimba yake. Falamma athqalat, sasa ikiwa nzito ndo anakuwa mjamzito mzito kweli. Shughuli nyingine zinakatika hapo, endi harusini, anasema hali ukumbi chakula kizuri hataki, anasema niletee udongo wa Pemba. Naona faqul hamluha, mimba yake sasa inakuwa nzito. Wasarat bihi thaqila, kwa yule aliyeibeba sasa inakuwa ni nzito. Likibari lhamli fi batniha, kwa sababu ya umri mkubwa wa mimba tumboni kwa mama, labda mwezi wa 8, Wa saba, wa nane, kuendea wa tisa. Unapokuwa ujauzito mpevu, dawa Allaha rabbahuma, wawili hawa sasa, baba mwenye mke wake na mama aliyebeba mimba ya mume wake. Dawa ni mume na mke, hapa huwa wanaomba. Wengine wanaofahamu sasa, na hapa wengine hawana, hakuna cha kuomba wala nini. Wengine ndo kabisa na mimba wanaipigia pombe kabisa kilabuni huko. Lakini wakiwa angalau wana akili, wameelekea wale wanaomjua muumba wao, dawa Allah, katika steji hii huwa hawachoki kumuomba Allah rabbahuma, mola wao mlezi, wanamuomba Allah. Yani dawa Allah rabbaihima, mume na mke wanamuomba Allah ambaye ndiye mola wao mlezi, wa maliku amrihima, na ndiye aliyemiliki jambo lao au mambo yao, wanamuomba Mungu. Wengine hata hapa wanaenda mzimuni kuomba, hodi hodi, wazee tumekuja, nyendo mno macho, si hatuoni, ndo tumekuja tena, mwenenu huyu mumlee, ana ujauzito, ana hivi. Jambo anafanya mwingine, watu wanaenda kuripoti kwa mwingine alikuwa hana uwezo wowote. Lakini wenye akili wanamuomba Mola wao mlezi, wanamwambiaje? Sijui kama wanaweka nadhiri au wanaomba tu, la in ataitana salihan, ewe Mola wetu ukitupa mtoto mwema, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakushukuru. Mke wa Zakaria alipopata ujauzito aliweka nadhiri, akasema rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, Mola wangu ninaweka nadhiri kwa ajili yako, kilichomo tumboni kwangu nataka nikitoe kwa ajili ya dini yako. Alitegemea awe mwanamme, amtumikishe, amlee tangu mdogo kwenye masala ya dini, kuimarisha misikiti na kusimamia dini. Falamma wadaat, alipokuja kuzaa mimba yake akawa mtoto wa kike. Sasa akaelekea tena kwa Mola wake akasema, rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu mtoto niliweka nadhiri nimtumikishe kwenye dini yako, lakini nimepata wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at. Anamwambia hivyo na ilhali Allah anajua alichokizaa kweli ni mtoto wa kike. Walaisa dhakaru kal untha, na majukumu ya kushikwa na mtoto wa kiume tofauti na mtoto wa kike. Lakini mama akasema, wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Katika steji ile watu huwa karibu na Mungu, wale wanaomfahamu. Kwa hiyo hawa wanaambiwa mtoto akiwa mpevu tumboni, baba wa mtoto huyo na mama wa mtoto huyo huwa wanamuomba Mola wao, wanajua ndo aliyeumba, wanamuelekea kwa dhati. La in ataitana saliha, Mola wetu ukitupa mtoto mwema, lanakunanna minashakirin. Wallahi, maana hiyo lamu ni lamul qasam na nuni ni nuni ya taukidi. Wanaongea kwa msisitizo kumwambia Mola wao, wallahi tutakuwa ni wenye kukushukuru, tutafanya tuta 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 tuta. La in razaktana waladan saliha, wallahi Mola wetu ukituruzuku mtoto mwema sawia, aliyekuwa yuko sawa, usitupe mlemavu, usitupe mgonjwa wa akili, usitupe hivi. Akija mtoto mwema yuko sawa, sawia alkhilqa, kaumbika sawa sawa, lanashkurannaka, wallahi tutakushukuru. Je, akaja sio hivyo, amshukuru? Akaja kichongo, anaderua, hamtoshukuru pia? Lakini wanaomba wapewe mtoto mzuri. Sijui kama wanaomba awe mwema, lakini wanasema saliha, awe mtoto mwema na aliyekuwa yuko sawa sawa. Tutakushukuru Mola wetu ala ni'maika, kwa neema yako uliotuneemesha.
Tunategemea tunapata mwenzetu, mtoto ni mwenza, anakuja kukusaidia baadaye akipenda Mungu. Lakini Allah anasema wengi katika hawa huomba katika steji ya awali, falamma atahuma saliha, Allah akiwapa huyo mtoto mwema mzuri wa umbo, sura, wana kibimba, wana kishumu, wana kipenda, hakina ulemavu, kina akili, akiwapa mtoto mwema, jaala lahu shurakaa fima atahuma, wengi hawashukuru kama walivyoahidi, wanamjalia Allah ana wenziwe, wanakwenda kushukuru mizimuni, kwa waganga wao, kwa madaktari, kwa nani.